Emotion zangu mimi au huruma yangu mimi haipaswi kuwa sehemu ya maamuzi haya. Kwa hiyo sisi Feisal, sisi tumempa options tatu. Ya kwanza, arudi kwenye klabu atumikie mkataba wake mpaka 2024 utakapoisha.
Utakapoisha.
Ya pili.
Ya pili, anahitaji kuongezewa maslahi yake. Tumemwita njoo, tutaweza kupa nafasi ya kukaa na wewe na kunegotiate kwenye better terms.
Ya tatu.
Ya tatu, kwenye window ya FIFA inaruhusu kitu kinachoitwa transfer, kuhama kutoka klabu moja kwenda nyingine. Kwa sasa Young Africans ina haki na Feisal mpaka tarehe 30 Mei 2024. Klabu yoyote inayomhitaji Feisal, sisi tuko tayari kukaa nayo kwa ajili ya kufanya transfer.
Linawezekana hilo.
Tumetoa hizo conditions tatu na tuko tayari sasa hivi.
So far, it's a yes or no question. So far analipwa mshahara kwa muda huu ambao analipwa mshahara kila mwezi kama kawaida
Yes, sisi tunamlipa mshahara.
Anapokea.
Amepokea mpaka January, February, yes, mwaka huu.
mwaka huu?
February akatoa standing order ya ile akaunti yake, sijui ilikuwa na shida gani. Kwa ile akaunti ikawa haipokei tena pesa.
Kwa maana alizuia.
Sisi tukamwandikia barua kumuomba atupatie alternative account ili tuendelee kuhudumia mkataba wetu ambao sisi tunaamini bado ni valid. Hajajibu. Kwa hiyo sisi kila mwezi tunatuma zile pesa kwenye akaunti yake zinarudi na uthibitisho upo. Siku atakapotupa alternative account tutalipa hizo payment zake zote zilizobaki. Na hapo hapo Fei, kwa Feisal, he is our best player.
Kutoka Yanga.
Sisi tunampenda kama Yanga, tunataka acheze mpira na Young Africans kazi yake kubwa ni mpira, hatuna biashara nyingine. Anataka kucheza mpira, platform hii ni kubwa zaidi. Leo tunacheza finali ya CAF Confederation, milango iko wazi. Huyu ni kijana wetu, wakati wote tunampokea.
Na
Feisal
Niseme tu exit clause za contract ziko mbili. Exit ya kwanza ni mwisho wa mkataba.
Mwisho wa mkataba.
Mkataba ukiisha ndo exit. Hiyo ndo exit namba moja. Kwamba nimesign kwa miaka miwili, mkataba wangu utakapokwisha, kikomo cha mkataba wangu ndo exit namba moja. Maana yake umetumikia ule mkataba. Na exit namba mbili kwenye football ni transfer. Kwamba unahamishwa ndani ya kile kipindi sasa cha mkataba. Unahamishwa kutoka club moja unakwenda nyingine. Hiyo ndio exit nyingine.
Kwa makubaliano baina ya klabu mbili.
Kwa makubaliano baina ya club mbili.
Kwa mfano wa
Termination inapokuja, there are two, kuvunja ule
Termination maana yake ni kuvunja mkataba.
kuvunja mkataba yani.
mkataba. Kuvunja ule mkataba kuna aspect mbili. Moja inabarikiwa na FIFA, moja haibarikiwi na FIFA.
Okay.
Ambayo inabarikiwa na FIFA ni kuwa na sababu zinaitwa just cause. Just cause ni sababu za msingi za kumfanya mtu huyu avunje mkataba. Sawa, moja, maslahi yake hayajalipwa. Mchezaji hajapewa mshahara kwa kipindi kirefu.
Yale ambayo mmekubaliana.
Mmekubaliana kwenye ule mkataba, haujatekeleza. Mchezaji hapati nafasi ya kucheza. Mimi nakusajili Masud, unakaa benchi hapa toka msimu umeanza, hupati game time hata moja. Less than 10% ya playing time huyo mchezaji asipoipata kwenye specific season, season mwanzoni mpaka mwishoni, ukaevaluate au ukafanya calculations zako za kuonyesha haujacheza kwa kiasi gani, mchezaji huyo kwa kulinda sheria, kulinda chake, anaweza kuterminate mkataba. Hizo zinaitwa nini? Just cause. Ni sababu zinazopelekea mkataba huo kuvunjwa ambazo FIFA inazibariki. Tumeona Msuva saba na Wydad Casablanca alikuwa na stahiki zake hazijalipwa, ameamua kuvunja mkataba, amepeleka kesi kwenye mamlaka husika, mamlaka zimesikiliza na mamlaka zikaamua kwa favor ya Msuva, akapewa malipo yake au akatakiwa kulipa malipo yake, kwa sababu kuna tangible reasons za kuvunja mkataba. Sawa. Tukija kwenye kesi hii ya Feisal, na kuna without cause, without cause, without just cause, yani kwamba hakuna sababu maalum kuvunja mkataba. FIFA inapiga vita huo utaratibu
So tu nasema mimi sitaki ndoa hii.
kwamba mimi sitaki tu leo niamka asubuhi, mimi sitaki, sijisikii.
Sijisikii.
Kwa hiyo hiyo FIFA hai encourage aina hiyo ya kuvunja mkataba, na ndio maana kesi hii ilipelekwa kwenye mamlaka husika, kwa sababu ukisema kwamba Yanga wanamfanya mchezaji ni mtumwa, maana yake mamlaka hizi kesi hii ilipaswa kupelekwa kwenye mamlaka, mamlaka ziamue kinyume na Yanga. Kwa maana Yanga hapana, hiki mnachokifanya sio haki, mnamfanya mtumwa. Kwa hiyo maamuzi ni haya, lakini chombo ambacho kinasimamia hizo haki za wachezaji zikasema hapa hakuna sababu ya termination. Kwa hiyo sio lawama kwa Yanga ya kwamba Yanga wanamng'ang'ania mchezaji wanataka kumfanya mtumwa. No. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa muktadha huo hakuna, Yanga haijamshikilia kama mtumwa Feisal.
Yanga inasimamia makubaliano ya kimkataba na makubaliano hayo yamebarikiwa pia na taasisi ambazo kesi hiyo ilikwenda kwao na taasisi zikaamua kwa favor ya Yanga.